We mwincho, wewe ule mwenye kitambaa cheupe pale, huyo hapo.
Chapa chapa makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Sema Yesu fichua.
Anga lifunguke au tuliache hivi hivi?
Lifunguke, lifunguke, lifunguke.
We mwenye kitambaa kama chekundu pale,
Tayari, tayari, tayari.
njoo.
Chapa makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Mtandao umekamatwa.
Unaitwa nani wewe?
Alida Saidi.
Alida Said, una miaka mingapi?
11.
Unasoma darasa la ngapi unasoma?
Eh? La nne.
Umekuja na nani hapa?
Na mama.
Muite mama yako.
Mama.
Mama mwenyewe yupo kweli? Yupo hayupo? Okay, wewe unaitwa nani?
Annette Richard.
Aneti Richard, una miaka mingapi?
17.
Unasoma?
Hapana.
Umemaliza shule?
Ndio.
Umemaliza darasa la ngapi?
7.
Darasa la 7.
Ndio.
Usirembue sasa, hebu kaza macho kidogo. Umekuja na nani hapa?
Mtoto wa wifi yangu.
Hebu muite. Mama, huyu ni mtoto wako?
Ndiyo, mtoto wangu.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 11.
Wangapi kwako?
Wa sita kwa saba wako mapacha.
Wako mapacha. Huyu anasumbuliwa na nini?
Huyu ana matatizo.
Ya nini?
Yaani akikaa tu anasema anaona watu.
Kama anachanganyikiwa.
Kama anachanganyikiwa, anaona kabisa watu wanakuja kuni nini mama, watu hao wanakuja wananitisha.
Okay, hebu mpe maiki. Hebu niambie, unaona nini?
Naona watu wananifuata.
Wanakuchukua? Uzungumza ukweli, nataka nikusaidie.
Sema hivyo unavyoona.
Huko kwenye chama cha kichawi, sio? Nani kakuingiza kwenye hiki chama?
Majirani.
Wamekupa cheo gani? Malkia. Unatakiwa umtoe mama, sio?
Ndio.
Kafara.
Ndio.
Sasa mama yeye anaona kama mtoto anachanganyikiwa akili.
Yes.
Anaona watu, lakini huyu ni mtu mkubwa sana na ana ajenda mwezi huu wa 11, wewe ndo unatakiwa utolewe kafara. Wewe hayo mambo uliyafahamu?
Siyajui, sikuyajua.
Hebu muulize wewe. Wamekwambia umtoe mama lini? Wamekwambia umtoe lini kafara?
Jumanne hiyo.
Jumanne hii inayokuja, sio? Kwa njia gani wamekwambia umuue? Kwa njia gani? Kwa hiyo walikuwa wamekupa hiyo kazi muda mrefu, sio?
Ndio.
Unapokataa ndio wanakufuata wewe, wanataka kukuua wewe.
Ndio.
Ndio saa ile unakuwa kama kichaa.
Ndio.
Mambo haya ni mazito.
Yes, kabisa.
Wewe hebu niambie ukweli.
Ndio.
Mwenzako anataka kutoka kwenye hiki chama, wewe unajisikiaje?
Nijisikia vizuri.
Kutoka, sio?
Ndio.
Nani amekuingiza?
Bibi.
Bibi mzaa nani?
Mzaa baba.
Mzaa? Mzaa baba?
Hapana.
Mzaa nani?
Mzaa baba, mdogo wake babangu.
Mdogo wake baba yako, sio kaka yake. Unajua wachawi ni watu wa ajabu sana, wanakupiga na kitu kichwa kikubwa kichwani.
Amen.
Uvurugikiwe. Sema nakataa.
Nakataa.
Tayari Yesu awafichue.
Yes.
Uko tayari Yesu awafichue?
Niko tayari.
Sasa umesema unaitwa nani?
Annette Richard.
Aneti, wewe ni kabila gani?
Mchaga.
Wa wapi?
Wa Rombo Useri.
Rombo Useri.
Ndio.
Wewe ni malkia, sio?
Ndio.
Ni wa kitaifa au kimataifa?
Kimataifa.
Kimataifa.
Ndio.
Kazi yako, jukumu lako ulilopewa ni nini?
Wananitumikisha tu kiuchawi.
Unatumikisha watu kiuchawi?
Wananitumikisha mimi kiuchawi.
Kiuchawi. Kazi hasa wanaokutuma ni ipi?
Hamna kazi wanaonituma.
Wewe si unafunga mashamba ya watu yasizae?
Hapana.
Ongea kitu ambacho ni cha ukweli.
Hapana.
Unatumwa kuzuia mashamba yote yanayolimwa yasizae.
Hapana, wananituma tu kuvuna mahindi shambani.
Ona?
Wananituma tu kuvuna mazao shambani.
Sasa si ndio kazi yako? Ina maana ukishahamisha kiuchawi, si manake mwenye shamba hana kitu tena anachopata?
Ndio.
Kila mtu ana kitengo chake. Hapo ulipo wewe, kama umeshalima ukakuta hujapata hako kitu, alibeba huyu. Leo amekamatwa na mvua zitanyesha na mashamba yataleta. Hey! Ruka, sema inyeshe,
inyeshe.
Uko tayari mashamba yalete? Hebu nyanyua mikono yako, sema e Yesu.
E Yesu, tunakikomboa kizazi hiki kwenye uchawi, kwenye uganga, kwenye ushirikina.
tunakikomboa kizazi hiki, kwenye uchawi, kwenye uganga, kwenye ushirikina, Sema tunatengua, maagano yote, ya kuzimu, ya uchawi, na ushirikina, kwa damu ya Yesu.
tunatengua maagano yote ya kuzimu, ya uchawi na ushirikina, Kwa damu ya Yesu.
Sema tunakikomboa, kizazi chetu, kutoka kwenye uchawi, kutoka kwenye ushirikina.
tunakikomboa kizazi chetu kutoka kwenye uchawi, Kwenye ushirikina.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.